Habari gani mabibi na mabwana, na tunakutana tena katika mwendelezo wa masomo ikiwa ni siku ya Jumatano mwezi wa 11 tarehe 13. King of Three Tanzania, mfarume wa miti Tanzania, niite Kapilima Wizard, ndiye ninawaleteeni somo hili leo, na tunaangalia miujiza ya kinu katika tiba, jinsi gani kinatumika katika tiba. Hebu ungana nami na uweze kujifunza na kuelewa moja kwa moja. Nitafute kule Twitter ni follow kama Kapilima Wizard, lakini Instagram ni follow kama Kapilima Wizard au Kharidi Kapilima au Dr. Kapilima, lakini Facebook nitafute kama Kharidi Kapilima, lakini pia unaweza ukanitafuta kama Sile Mitishamba na Dr. Kapilima au Maarifa Yangu. Pia unaweza ukanitafuta MBUI CHAWAGI, bingwa wa mitishamba. Imo Telegram pamoja na WhatsApp nitafute kwa 0653868559, 0653868559 na 0763 220 257, 0763 220 257. Nitawaambia na kuwafundisha jinsi ya kutumia kinu katika tiba kwa wale waganga na wale msiokuwa waganga. Kinu kilikuwa kinatumika toka enzi za zamani na kinachongwa na miti ya aina mbalimbali. Endapo wewe ni mganga na unataka kumosha mgonjwa wako dawa, basi chukua maji weka kwenye kinu, chukua dawa zako zote za kumfungua mgonjwa wako na za kumosha weka kwenye kinu. Tiba hii unaweza kaifanya usiku, nenda katika njia panda, muogeshe huyo mtu, basi atapotoka hapo atakwambia nimefanikiwa. Lakini pia kwa kumfungua mtu unaweza kutafuta kama vile ni uani, kwa wale waganga ambao uko mikoani, unampeleka pembezoni kidogo, au kama mganga upo nyumbani lakini nyumba yako ina fence ndani umomo, unachukua dawa unaweka kwenye kinu, unaweka maji, unamwogesha. Lakini pia unaweza ukamwogesha mgonjwa wako akiwa amekaa juu ya kinu ukiwa umekifunika. Unamwogesha pale huku ukimwimbilizia akiwa amejifunga kaniki, na baada hapo unamfungua na kinu kile unakifunua, basi moja kwa moja utakuwa umemtakatisha mgonjwa wako. Lakini yule mwenye maradhi mengi sana, unachemsha nyungu alafu unakuja kumwagia kwenye kinu na mgonjwa wako atakuwa anasimama pale, moshi utakuwa unampiga. Kwa uwezo wa Allah maradhi mengi yatakuwa yanamondoka. Lakini kinu kwa wale watoto ambao wamepinda miguu, kila jua linapochomoza unamweka kwenye kinu, unafanya kama unamtwanga na mchi, basi miguu yake itanyoka vizuri. Lakini kinu kile ambacho kimetumika alafu kikatupwa, gamba lake lile ukalichoma, usila wake ule ni mzuri sana katika kumtibia mtu anayeumwa kiuno, unamchanjia. Lakini kinu kina maajabu mengi sana ndugu zangu, kina maajabu mengi sana. Ukitaka kumhamisha mtu kwa kutumia kinu kinawezekana, lakini hii sitaki nifundishe, na leo nilikuwa na kuwafundisheni maajabu ya kinu katika tiba. Ni Dr. Kapilima, King of Three, mfalme wa miti, niite Kapilima Wizard, mtoto wa Kindwewe from Uranga. Nashukuru kwa wale wote ambao mnaonifuatilia, kwa wale wote mnaonisapoti. Basi kama ni mgeni naomba uweze kusubscribe, lakini ninawakaribisha katika YouTube yangu mpya ambayo inaitwa Kapi Entertainment. Utaweza kuisubscribe kule ukajifunza mambo mengi ambayo tutakuwa tunayarusha. Lakini pia usikose kunisupport kwa wale waganga, awe mtu wa kawaida unahitaji dawa, basi fika dukani kwangu pale Gongo la Mboto mwisho, karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Utakwenda kupata dawa za kila aina. Lakini nyinyi mnaosumbuka na maradhi mbalimbali, upo mkoani, upo nje ya nchi, basi utatumiwa. Endelea kuwasiliana nami kwa mambo mengi kabisa. Kwa miujiza, unasumbuliwa kesi, viwanja uzi, nyumba uzi, lakini umeibiwa, umechukuliwa mke au mume, unataka kumtuliza mke au mume, lakini kinga za nyumba, kinga za mashamba, kinga za mwili, mambo ya biashara, umevuta biashara, maradhi ya kila aina, umeparalyze, una vidonda vya tumbo, basi karibu sana ofisini kwetu kwa ajili ya tiba. Napatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, nyuma msikiti wa Shia, uliza Dr. Kapilima. Sina ofisi mkoa wote isipokuwa ni Dar es Salaam pekee. Mungu awabariki, Mungu awe nanyi. Nashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza. Amin.